Jana wakati walienda wakakula kwa mother in law, walikuja sasa wanataka kulala. Hiyo nyumba ilikuwa single room. Huyo msichana alikuwa ananikejeli, ananiambia, wewe umekataa huyu mume wako, sisi tulifanyiwa hivyo, tulitahiriwa na tukapona, tukapona, tunasikiaga hivyo.
Na huyu anko mwenye umezaa mtoto wake ako wapi na anasema nini?
Alikuwa anafanya kazi town mahali, so yeye alikuwa anakuja.
Na akikuja
Sasa wakati alikuja anasema mimi nilikuja kuharibu boma yao. Hata
ukitoka wapi na umelelewa huko?
sasa walikuwa wananiambia mimi ni kama mama yangu tu, na ujinga yangu na mama yangu naye ni mjinga kwenda kuolewa na guka.
Sasa si ni guka yako ya alimpeleka huko?
Ndio nilikuwa namwambia makosa si yangu. Sasa nikawauliza, kwa hivyo hii makosa yote nalipa makosa ya mama. Mi nalipia makosa ya mama. Nikawaambia ni sawa.
Okay, sasa huyu ni mtoto ako hapa, ni mtoto wa anko. Huyu naye sasa ni shushu. Na yule mtoto na yule anko mwingine, na hao wengine wamezaliwa na mama, cause uliniambia walikuwa watatu.
Walikuwa
Hakuna mwingine anaongea juu ya hizi maneno,
huyo hawakuwa wanaongea
lakini walikuwa wanaelewa.
Kwa sababu sasa auntie alikuwa anawaambia kitu yenye inaendelea kati yangu na huyu.
Na kwa nini wananyamazia brother yao hivyo na wanajua we ni mtoto wa sister yao? Sio ni laana mpaka kwa boma ama?
Hiyo hata niseme nilikuwa nasema yenye tu wananifanyia Mungu tu
Atakulipishia.
atanilipishia.
So Jane, uko hapa na uko na mtoto wako sasa. Sasa maisha itakuwa aje? Umeanza sasa kunyonyesha, ni mtoto wa anko yako. Huyu sasa ni shushu, ameanza kukuonyesha kaupendo kaupendo. Wewe huyu mtoto ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa unampenda?
Nilikuwa tu nampenda, lakini nilikuwa nampenda 50-50.
Na mlikuwa mmempatia jina gani?
Nikijua
Alipewa jina gani?
alipewa jina ya huyo anko mkubwa.
Okay.
Alipewa jina ya huyo anko mkubwa.
Okay.
Wakati anko alikuja akaambiwa mtoto ameitwa jina yake, alisema yeye asiitwe hivyo. Ah, shosho mi hata sijui ni jina gani, hata sikumbukagi hiyo jina yenye alikuwa anaita mtoto. Sasa mimi ni wakati nilikaa tu hapo, mtoto tu nanyonyesha, shosho ananiangalia, kaanza kunipea chakula kidogo kidogo, auntie anakuja ananiangalia, anakuja ananifulia tumanguo, ananiacha. So mtoto akiwa 2 weeks,
Yeah.
mimi niliamka asubuhi, shosho akanipatia chai, kaniambia kuna mahali wanaenda church. So mimi nikae.
Shosho hata alikuwa mtu wa church?
Alikuwa anaenda PCA.
Gani hiyo? Ah, okay.
Alikuwa wa PCA. Sasa mimi nikamwambia ni sawa. Akaniambia hapo kuna uji, na saa hiyo uji haina hata sukari, haina chochote, lakini nilikuwa tu nashukuru sababu hata chai alikuwa ananipikia na chakula yenye ilikuwa imebaki usiku na nichemshia na ninakula na nasikia niko na nguvu.
Bora tu umepikiwa uji. So mtoto wako na 2 weeks, umeamka tu asubuhi vizuri.
Mtoto
Tumefika hapo.
Tuliamka vizuri. Shosho sasa akanitayarishia chakula, akaniambia sasa yeye anataka kwenda church. Kuna mahali walikuwa wanaenda wamama, sasa washosho hao. Mimi nikabaki nyumbani. Na nilikuwa nimekaa bila kuona uncle huyu sasa mwenye alikuwa ananirape, mwenye mtoto. Wakati so hata nikiachwa sikuwa tu na ile ati uoga, hata kama niko peke yangu. Kumbe ni kama alikuwa na time wakati shosho ameenda, wakati amerudi. Sasa mimi nilisikia niende kwa choo.
Okay.
Nje nikaacha mtoto kwa kiti. Mahali niliacha mtoto nikitoka kwa choo, niliona anko nikastuka. Alikuwa ameshika mtoto. Nikamuuliza, anko, unapeleka wapi mtoto? Kaniambia wewe hujuagi na ukali. Kaniambia wewe hujuagi mtoto kuota jua ya masaa hii ndio inakuwa na vitamin. Kamwambia hapana, enda tu uweke mtoto kwa nyumba. Akaniambia nilikuambia aje, kuwa na hesabu siku zenyu. Nilikuambia usiseme na ukasema. Saa watu walikuwa wanapita, wanapita pita kwa barabara, walikuwa wanasikia kelele. Na hawakuwa wamejua anko amerudi kwa alikuwa anatafutwa. Mimi niliona amechukua mtoto. Mtoto amemshika hivi, alimgonganisha chini nikiona. Saa watu wanakuja kuangalia ni nini, na mimi nilifika mbele ya watu. Nilisikia ameniongea hapa, sikuwa najua amegonganisha mtoto, kachukua chuma akanigongea hapa na akapotea.
Jikaze tu, jikaze tu, tuendelee. Jitie nguvu tu Jane, jitie nguvu tu.
Wakati sasa aligonganisha mtoto na akanigonga nikaanguka, watu wakasikia kelele waliingia. Wakati sasa nilizimia kabisa, lakini nilisikia sauti kwa umbali ikisema huyu mtoto ni kama amekufa. Sasa hiyo nilijikuta hospitali. Jioni sasa ndio nilijikuta kweli niko hospitali huku naumwa, matiti ilikuwa inaniuma. Nikaita daktari nikamwambia daktari, niletee mtoto wangu, nataka tu kuona mtoto wangu. Kuna kosa alikuwa amepatiwa stori vile imeendelea, alikuwa ananiguide huyo daktari. Akaniambia tulia, mtoto utaletewa. Nilitibiwa, nikatoka hosi nikiwa na siku 3. Nilikaa hosi siku 3. Wakati nilifika tena nyumbani, shosho, mtoto amekufa. Shosho naye akaanza maneno, akaanza kusema nimewekelea huyo anko, nimemwekelea. Kuna mama alisema tulimuona na ni yeye, before tufike hapa akagonga huyu na alipotelea na huku, kosi alitafutwa hakupatikana na akapotea. Ni wakati wa mazishi ya huyo mtoto, hata hakuna mahali niliitwa. Niliona tu kasanduku kamekuja kamewekelewa hapo, kaambiwa nisitoke kwa nyumba na huyu brother ya mama mkubwa, huyo anko. Akaniambia hatutaki kukuona pale, wewe umeleta madharau kwetu, wewe hata sijui ulitoka wapi, afadhali ungekufa tu.
Nielewe hapa, mamako alikufa ukiwa na 2 weeks.
Na huyu mtoto alikuwa na Alikuwa na 2 weeks na siku, alikuwa anaenda kumaliza wiki 3.
Huyu mtoto na yeye sasa ameuawa na 2 weeks.
Mimi nililia, akaenda kwa kaburi. Mimi nilikuwa nimesimama tu kwa kafence. Mamu moja tu wa huruma kaambia anti, huyu mtoto anakuwaga hivi, yaani huyu mtoto amepitia hiyo mambo yote na hamuonangi. Acha nichukue huyu mtoto niende na yeye, kwa sababu saa shosho alinikataa, alinikataa kabisa, akanikataa na akanikataa kabisa. Huyo mama alinichukua tukaenda na yeye kwake, na ni mama sikuwa namjua. Nilivumilia huko kwake kwa huyo mama, akaniambia utakaa huku na ni kwa sababu wewe unaonekana future yako iko mbali sana, Nitakutafutia mwalimu. Aya, akikuja huku at least ujue tu kuandika tu hata jina yako, kwa sababu sikuwa najua hata kuandika jina yangu mimi. Huyo mama alikuwa anakuja ananifunza, najaribu nikaanza sasa hata kusoma. Alinifunza tu akinifanyia kazi huyo mama. Sasa ni wakati ninaenda, hii story ni ndefu, naenda tu nikirukaruka.
Acha turukaruke kwingine sababu ya hata ya masaa, video isikue kubwa sana.
Sasa hapo naelekea sasa 16 year, 15 years. Nikaanza kukaa kwa huyo mama, kanionyesha mahali wanapelekaga maziwa. Mama mzuri. Sasa wakati nilikuwa naenda kupeleka maziwa, tukajuana na huyo kijana.
Mgani tena?
Huyu mama sasa mwenye alinichukua tukae na yeye, kwa sababu shosho amenikataa, alikuwa na ng'ombe. So alikuwa na maziwa ilikuwa inapelekwa kwa hoteli. Sasa alikuwa ananituma
kwa hoteli sasa upeleke maziwa.
Nipeleke maziwa. Sasa hapo hapo tukakuja tukajuana na kijana.
Pale ulikuwa unapeleka maziwa.
Maziwa. Huyo kijana akaniuliza, wewe ni wa huyo mama? Nikamwambia eh. Sasa tukakaa tukiongea, tukaongea mpaka tukakuja tukapendana kabisa. Nikaenda nikaambia huyo mama, kwa hata huyu mama ni kama alikuwa amefika mahali na yeye majukumu ako na watoto wake, bwana yake na yeye ni kama na yeye imefika mahali anitaki. So wakati nilimwambia huyo kijana ameniambia atanioa. Hapo nilikuwa 16 years. Ati atakuoa? Nikamwambia eh, nitaenda kuongea na huyo kijana. Huyo kijana alikubali. Wakanichukua na huyu mama na kijana na mama ya kijana wakanipeleka kwa shosho. Kwa kufika kwa shosho, shosho hata hakufungua hako kageti. Alisema kwenye nilienda nikae huko, na mimi si wa hiyo familia. Wakati alichukua maji kaoga hivi, akaona yeye akasema, akakuja na hapo akakuja akasema, we najua ni nini sasa unafuata, kama umeolewa enda umtafute na huku, najua sasa unakuja ndio upewe shamba. Hapa hakuna shamba unapewa. Huyu mama akasema ni sawa, acha huyu mtoto aolewe tu, kwa sababu yeye amekubali aolewe. Mimi nilikubali na nikaenda nikaolewa, na tukakaa vizuri na huyo kijana, na mother-in-law akanikubali, akasema ni sawa, kama umeolewa na kijana yangu ni sawa. Na mimi kutoka hiyo, yani kutoka nikiwa mtoto, kazi yenye nilikuwa nafanyishwa nilikuwa tu na, yani nilikuwa hardworking. Huyo mama akanionyesha shamba mahali nitakuwa nikilima mother-in-law. Sasa nimeolewa, nimetoka kwa ule mama. Akaanza kuniambia ulimage hapa na ukimaliza kwako, kwa sababu kwako si shamba kubwa, nakuja tunasaidiana. Tulikaa tu na mother-in-law. Sasa
kijana anakutreat aje?
Alikuwa ananitreat vizuri sana. Hata chakula, manguo, alikuwa anatu. Sasa mimi sasa yani nikajifunza hata kuambiaga mtoto wangu nampenda, kwa sababu nikakuja kujua huyu mtu ananiambia ananipenda. Ananipenda aje na tangu nizaliwe sijawahi ambiwa na mtu.
Oh, sasa huyu kijana sasa huyu kijana ameanza kukuambia anakupenda.
Before anioe, before anioe alikuwa ananiambia ananipenda.
Yani kuwa umesikia hiyo lugha mbeleni?
Sikuwa na, yani nilikuwa nashindwa. Kwa nini wale wakose kunipenda huyu na simjui ananipenda? Yani nikaona ako na upendo kwangu. Nikasema afadhali huyu
mwenye ananiambia tu ananipenda.
Kwa sababu sijawahi ambiwa napendwa. Sasa tulikaa na huyo kijana nikilima, nilikuwa nalima na nilikuwa hardworking, nalima kabisa.
Anatoka kazi, anakuja, ananiuliza mnaendelea aje.
Sasa mkiwa nataka tuharakishe kidogo, sasa maisha itakuwa aje yenyu na kijana?
Sasa hapo kwa hiyo yetu na kijana ilifika mahali sasa kaanza madharau.
Saa hizo umepata mimba ama?
Saa hiyo hata nimepata mimba na nimezaa.
No, umezaa mtoto already? Umezaa mtoto?
Sasa nimezaa huyu Marian.
Oh, umezaa huyu msichana sasa uko na yeye?
Marian.
Okay.
Sasa nimezaa Marian. Wakati sasa nilizaa Marian tukawa wazuri. Sasa wakati nilizaa mtoto, mother-in-law na yeye akaanza madharau. Kwa sababu sasa nilimwambia kosi niko na mtoto, mimi sasa sitakuwa nikikusaidia kulima. Acha tu ning'ang'ane, nilimage tu huku kwangu. Na mimi nikalima na nikapata pesa.
Na kijana ataanza vituko aje ama kwa nini analeta madharau?
Sasa madharau itakuja. Unajua wamama wanaongea na we hujui, na hapo wameenda, huyu aliolewa alitoka wapi, sijui kwetu, sijui we ulioa msichana na hatujui venye yako. Sasa mtoto wako na 6 months. Sasa mimi asubuhi nikaambiwa kesho usiende mahali, na huyu sister ya bwana yangu ni yeye ataachiwa mtoto. Mimi nikasema maybe naenda kutafutiwa kazi mahali niendage tu kufanya. Tulienda mahali tulienda na ni mbali. Sisi tulifika tukakuta shosho. Shosho alikuwa tu amekaa kwa mchanga ndani ya nyumba, na mama mwingine na yeye akatokelezea na hapo.
Sasa mmeenda na bwana yako?
Hapana, tumeenda na my mother-in-law na mama wa mama wengine wawili. Tulikuwa wanne. Sasa tumefika kwa huyu shosho. Sasa wakati mimi tulifika kwa huyu shosho, nikashangaa kanyumba, nikaambiwa niketi hapo. Nikaambiwa hao wakatoka nje. Sijui kwenye walienda, kenye walienda kusema. Sasa nikasikia wameambia huyo shosho ni huyu tumekuletea. Sasa nikajiuliza, ni huyu tumekuletea kwani nimefanya nini? Tangu niolewe huku sijawahi kosa. Nikaanza kusema, kwani huyu shosho ni mchawi? Sasa huyu mother-in-law, kwani ni mchawi? Kosi na yeye alikuwa miaka yake ilikuwa imeenda kidogo. Mimi nilijisikia si shosho huyo ameniambia mtoeni nguo. Mimi nililalishwa kwa mchanga. Sasa nikasikia wakisema na Kikuyu, gwitu tutihekaga irego.
My God, Jesus, wa.
Sasa hata sikuwa najua kirego ni nini. Huyo mama alikuwa anatumia kitu inakaa chupa. Nilikatwa na hiyo kitu.
Wa, wamekupeleka ukatairi?
Nikatairi. Kwa sababu mila yao na desturi yao ni lazima wa kijana aoe mtu amefanya nini? Ametailiwa. Na ni kijana ni kama alikuwa anasema, kosi ni kama mother-in-law alikuwa anamuuliza. Alikuwa anamuuliza. Ni kama alikuwa anamuuliza kama nimetailiwa, anaenda anamwambia hapana.
Inaonekana ni bwana yako alienda akamwambia kosi, sasa niye bwana yako.
Sasa tulitoka huko
Pole pole sana Ngai.
na uchungu yangu na mtoto, nikashindwa, kwani mimi napitia mambo gani hii? Tulifika home, hiyo hata kulala siesi na breed. Kuna shosho alikuwa anatumwa, anakuja ananiosha maji ya chumvi. Susi, nimeyapitia mimi.
Pole sana, lakini bado Mungu yupo Jane, na Mungu anakupenda.
Sasa niliendelea na nikapona.
na mtoto wangu. Saa hiyo hata kwenda shamba naenda tu nalima. Nilikuwa nimelima viazi na hiyo viazi ilikuwa imenikubali. Si niliita watu wakanunua 50K, na wakati huo 50K ilikuwa pesa nyingi. Sasa mimi na ujinga yangu kaambia mzee niliuza viazi. Kaniambia kwa sababu naona familia inakuwa kubwa, lete 30K ende ninunue mabati na bao kuje tuongezee room ingine hapa. Mi nilimpatia pesa. Mimi sikumuona. Mama yake naye akakuja akaniambia nimpatie 10,000, kuna chama nitakuwa nikitoa na itakuwa pesa nyingi. Nilinyang'anywa pesa hivyo, nilibaki na 10K. Mzee wakati alirudi, yani alikuja na msichana, na kumbe huyu msichana alikuwa kwa mama yake. Sasa mama yake alikuwa amefika mahali ananionyesha madharau kwa sababu nimekataa na hii ingine 10K. Akaanza kuleta vita, chuki kwangu. Nikienda kufungua kageti, naona mother-in-law nyuma na msichana. Nikasikia ameambia huyo mzee, ndiye huyu alikuja. Hawakuingia kwa nyumba, walienda kwa mother-in-law. Mimi nikarudi nikakaa na mtoto. Mimi hiyo siku ndio niliona maajabu, sikuwahi ona. Msichana wakati walienda wakakula kwa mother-in-law, walikuja sasa wanataka kulala. Hiyo nyumba ilikuwa single room. Huyo msichana alikuwa ananikejeli, ananiambia wewe umekataa huyu mume wako, sisi tulifanyiwa hivyo, tulitahiriwa na tukapona, tukapona, tunasikiaga hivyo. Imagine wanafanya hiyo tabia yote nikiwa hapo na mtoto.
Saa hizo bado hujapona, uko na wakati mgani sasa kutoka upelekwe huko?
Huko sasa naelekea karibu mwaka na.
Sio hivyo nauliza. Nauliza venye walikupeleka sasa kwa ule shosho. Wakufanyia venye alikufanyia. Sasa hiyo time ndio bwana yako analeta msichana? Kama hujapona.
Kama sijapona.
Na walikuwa wanakupeleka haja gani?
Na walinipeleka. Sasa nikaona mama in-law tena na yeye anitaki. Na hata huyu mzee anitaki kwa sababu nimekataa kulima. Nimekataa kulima. Sasa nilikuwa naomba. Nilikuwa najifungia kwa hiyo nyumba kwa sababu nakumbukaga hiyo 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 siku. Jioni nikapigiwa simu. Kukasemekana kuna simu yako imekuja. Hakukuwa na simu. Sasa ni zilikuwa zinaitwa aje?
Booth.
Booth. Nikaambiwa na mzee wa duka kuna simu, ni wewe unaitwa Mama Marian? Kamwambia kuna simu ilikuwa imepigwa. Kumbe ni auntie ananitafuta. Akaniambia hata nani alipatikana. Sasa huyu kijana mwenye alikuwa ananirape alipatikana. Wakati alipatikana na polisi sasa ikaingilia kati, cause alikuwa anapigwa na mob. Ndio akapelekwa cell. Wakati alipelekwa cell, shosho na yeye akifuatilia hiyo story, ndio asubuhi yake waende kotini, huyo uncle alijinyonga.
Huyu mwenye alikuwa anakushika?
Alijinyonga.
Akiwa kwa cell.
Akiwa kwa cell. Alijinyonga. Na wakati alijinyonga, mimi nikaambia auntie, na sasa mimi niliwaambia malipo yote nilifanyiwa Malipo ni hapa hapa. Kwa sababu sisi mimi sikuwa na uwezo wa kujitetea. Hata kama tungeenda kotini singeweza kujitetea. Niliambia tu Mungu anitetee. Anitetee. Mimi niliendelea tu na maombi. Maombi. Nilikuwa tu naomba.
So sasa auntie anakutafuta ufanye nini? Kwani kuna kesi ama?
Hakuna kesi, alikuwa ananiambia venye sasa kulifanyika.
Oh, venye kulienda. Okay. Lakini sasa wewe hukushughulika, hukuenda mazishi ama ulienda?
Mimi sikuenda.
Okay.
Kwa sababu shosho aliniambia. Kwa sababu hata tulikaa na yeye shosho na yeye akakufa bado.
Na ulienda mazishi ya shosho?
Sikuenda. Sababu aliniambia nisiwahi kanyanga kwa hiyo nini? Na ameninawa. Kwa hivyo venye nimeenda nisiwahi rudi wapi? Nisiwahi rudi.
Sasa huku Na yeye sasa msichana ameletwa. Mtaendelea kukaa na yeye ama itakuwa aje?
Sasa Madharau ilianza. Madharau nyingi. Huyu mama mother-in-law alikuwa ananipatia maziwa. Ikafika hapa mahali hanipatii maziwa.
Sasa wacha tuache kufuatilia mother-in-law sana. Nauliza hapa sasa, na yeye kijana na huyu msichana watapelekana aje? Utaendelea kukaa huko ukiwa
Sasa sitaendelea kukaa huko. Mimi sasa wakati niliona maisha mahali imenifikisha na niko na hizi 10K nilikuwa nimejiekea. Mi niliona tu niende.
Ukatoka sasa na mtoto wako.
Sasa Nikatoka na mtoto wangu kwa sababu hata huyu mzee aliniambia hanitaki. Yeye ashaoa na amemove on. Hata
Ana move on tu ukiwa kwa nyumba.
Na nikiwa nikamuuliza umemove aje haraka, umemove on haraka aje na niko hapa. Mother-in-law akakuja kaleta shida, kasema wewe utakaa huku.
Okay. Sasa wewe ukatoka huko.
Mimi nikatoka huko. Sasa nikaenda mahali mbali. Kwa sababu aliniambia usiwahi rudi huku, we chukua kenye kiko chako huku ufanye nini, uende. Nikawaambia ile
Sasa nataka kujua sasa after kutoka huko maisha sasa ikakuwa aje?
Sasa wakati nilitoka, nilitoka huko mtoto wangu akiwa 6 years sasa.
6 years. Kwa hivyo umevumilia kabisa, si 6 month, 6 years.
6 years. 6 month nilisema ni mahali nilienda kutahiriwa mtoto akiwa na 6 month.
Na hapo wakati ndio bwanako alianza madharau.
Unajua sasa narukaruka. Narukaruka ndio tupatane.
Na sasa mtasumbuana na huyu ameleta venye tu umepelekwa kwa huyu shosho hapo, nataka tushike vizuri. Umepelekwa kwa huyu shosho, umetairiwa, umerudi kwa boma, bwana ameanza madharau, hata ameleta bibi mwingine.
Nilivumilia.
Kutoka 6 week, kutoka 6 month umevumilia mtoto mpaka mtoto amefikisha mpaka 6 years.
6 years.
Bado tu mkisumbuana.
Hata nilikuwa naenda nafika mahali nasema wacha nijiue na huyu mtoto.
Na bado ako na huyu msichana ama mnakaa aje?
Sasa wayuko huku, anaenda anakuja.
Oh, okay.
Hata wakimaliza hii maneno yao walikuwa wanafanya, kwa wanamaliza then wanaenda.
Walikuwa wanakuja wanafanyia, si kwa hivyo haikufanyika mara moja ama mara mbili?
Na nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa nashindwa. Shosho alinikataa. Saa hiyo amekufa shosho. Huyo mkoa mwenye alikuwa ananirape na yeye amekufa. Sasa kumebaki anko wawili. Na huyu mwingine na yeye alipewa ubaya wangu na yeye akanidharau. Wakisema nataka shamba. Na mimi sikuwa nataka shamba.
Okay, sasa mtoto amefikisha 6 years. Sasa umeona hutavumilia tena.
Mimi nikatoka. Sasa nikaanza maisha. Wakati nilianza maisha nikalea mtoto. Nikipata, yani nilianza biashara hii dogo, naenda natafuta cabbage kama ka green grocer. Nakuja nausia watu. Masaa ya mchana naenda nalimia watu. So nilienda hivyo, nikaenda hivyo, nikaendelea, Mungu akaniinua. Akaniinua kabisa. Huyo mtu alikuwa ananitafuta. Huyo sasa
Huyu alikuwa baba ya mtoto.
Ananiambia nisiwahi rudi huko na hata nikienda nibadilishe huyu mtoto jina.
Mimi si wa hiyo familia, mama yake amekataa. Nikamwambia ni sawa. Sasa alikuwa ananithreaten ataniua, ananithreaten, naenda kwa chief, nasema, wanaongea hiyo maneno inafanya nini, inaisha. Sasa nilitoka hiyo sehemu nikaenda kwingine. Sasa hapo Mungu akawa amenibariki. Sasa hiyo mtoto amefanya class 8. Nikiwa tu, yani nikiwa tu nafanya tu biashara, biashara dogo dogo, kwa sababu mimi hakuna kitu nilikuwa nachagua, kuwa nafanya kila kitu. Sasa nilitoka hapo nikalea mtoto na akamaliza class 8 na tukagoja mtihani. Sasa hiyo miaka Mungu ameniinua mpaka nimeweka duka, hata sina shida. Saa hiyo nilikuwa naenda natafuta shamba, napanda viazi, viazi karibu hata eka moja na mahindi na cabbage nauza. So nilikuwa nimejiekea pesa. Hata nilikuwa naambia mtoto wangu, we usijali, utasoma, kwa sababu alikuwa mwerevu, utasoma. Ndio sasa tukagoja results zikatoka, akaitwa secondary na
Alikuwa amepita vizuri?
Alikuwa amepita vizuri, alikuwa na B. Nikampeleka, nikahustle tu na yeye. Hao watu tu wananitafuta kwa sababu sasa wanasikia tena si kuanguka, niko tu sawa na maisha inaendelea.
Mahali kule ulikuwa umeolewa, kwa nini wanakutafuta?
Kwa sababu sasa tena waliona, walikuwa wanadhani nikitoka huko sitasimama, Naenda kuisha.
Unaenda kuisha.
Lakini nilikuwa naomba Mungu na ninaenda kanisa naomba Mungu. Nikasema Mungu uniinue na unibariki. Ni wewe Bwana yangu.